Wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, mgeni wetu rasmi, Mheshimiwa Spika mstaafu Mzee Pius Msekwa ambaye pia ni mwenyekiti mstaafu wa bodi ya mamlaka ya eneo la Ngorongoro, Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Suleiman Said Jafo, Waziri Ofisi ya Rais anayesimamia tawala za mikoa na serikali za mitaa, Mheshimiwa Adam Kigoma Ali Malima, Mkuu wa Mkoa wa Mara, Mheshimiwa Constantine John Kanyasu, Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Subira Hamisi Mgalu, Naibu Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Stella Ikupa, Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu anayesimamia mambo ya wenye ulemavu, Waheshimiwa wabunge wenzangu wote mliohudhuria hapa, natambua uwakilishi wa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Boniface Mwita Getere, na Mheshimiwa mbunge mwenyeji wetu wa jimbo la Serengeti, Mheshimiwa Marwa Ryoba, lakini pia mwenyekiti wa kamati ya uwekezaji wa mitaji ya umma kaka yangu Mheshimiwa Raphael Chegeni, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Simiyu ndugu yangu Comrade Anthony Mtaka Chiganga, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kagera Brigadier General Marco Gaguti, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga Mama Telack, Waheshimiwa mabalozi mbalimbali ambao mmehudhuria, natambua uwakilishi wa balozi wa Ujerumani ambaye ni na balozi mdogo ndugu Jörg Herrera, Waheshimiwa wakuu wa wilaya wote mliohudhuria hapa, natambua uwepo wa jenerali mstaafu, mkuu wa majeshi mstaafu, mwenyekiti wa bodi ya TANAPA aliyemaliza muda wake, mzee wetu George Marwa Waitara, katibu mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii Profesa Adolf Mkenda, mwenyekiti mwenyeji wa Chama cha Mapinduzi kaka yangu namba 3, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Simiyu mzee wangu mzee Enoch Yakobu, mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali ndugu Charles Kichere, makatibu wakuu wote mliohudhuria, makatibu tawala wote wa mikoa mliohudhuria, napenda kwa namna ya kipekee kutambua uwepo wa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa dini, wazee maarufu. Napenda kutambua uwepo wa mzee Kasori ambaye alikuwa katibu wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Napenda kutambua wakuu wa taasisi mbalimbali za serikali zilizoko hapa, wakurugenzi na watumishi wote wa Wizara ya Maliasili na Utalii na taasisi zilizo chini yetu. Napenda kutambua uwepo wa mwenyekiti wa bodi ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA, mwenyekiti wa bodi ya wakala wa huduma za misitu Tanzania. Napenda kutambua uwepo wa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa mamlaka ya hifadhi ya eneo la Ngorongoro wajumbe wa TFS na TAWA waliohudhuria, nataka kusahau mwenyekiti wa bodi ya Mamlaka ya Hifadhi ya Eneo la Ngorongoro Profesa Abiud Kaswamila, makamishna wote wa uhifadhi wa Hifadhi ya Taifa TANAPA Dr. Alan Kijazi, Mamlaka ya Hifadhi ya Eneo la Ngorongoro Dr. Fredi Manongi, Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori TAWA Dr. Wakibara na Kamishna wa Uhifadhi wa Wakala wa Huduma za Misitu Profesa Dos Santos Silayo, ndugu wanahabari, ndugu wananchi wenzangu, ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, awali ya yote nianze hotuba yangu kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameturuzuku neema ya uhai, lakini pia kutukutanisha hapa siku ya leo tukiwa wazima buheri wa afya. Lakini pili, napenda kutumia fursa hii kwa namna ya kipekee sana na kwa niaba ya wizara yetu kukushukuru wewe mwenyewe binafsi kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika hafla hii adhimu na ya kihistoria. Tunafahamu na majukumu mengi ya kitaifa, lakini ukakubali kutenga muda wako kuja kuongoza maadhimisho haya ya kihistoria kama mgeni rasmi. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais.